Vincent Nyambisi ni mkazi katika eneo la Katani katika viunga vya mji mkuu wa Nairobi, eneo ambalo linashuhudia mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Nyumba za wakazi wengine ambao wanaishi chini zimeingia maji. Kwanza kuna mmoja alikuwa na mama mgonjwa sana, so wamekuwa na shida kubwa. Maji inaingia na inatoka na sewage ya kutoka kwa choo.
Mvua hii sasa imewalazimu kubaki majumbani na kutatiza shughuli zao. Nyambisi na wenyeji wengine sasa wanahofia huenda hali hii ikasababisha mlipuko wa maradhi mbalimbali yanayotokana na maji machafu.
Kuna watu wamejenga mahali maji inapita, sasa hao ndio wamezuia the flow of water. Ndio maana kama sisi kuna watu hapa juu wamejenga karibu na hiyo mtaro ya maji, so maji inakuja inaingia kwa kiwanja iko hapa nyuma. Kwa hiyo kiwanja inaingia ndani ya estate yetu. So kama wanaweza clear hiyo mitaro drainage, then hizi shida hatutakuwa nazo.
Mitaa mbalimbali ya jiji kuu la Nairobi mwishoni mwa juma lililopita imeshuhudia mafuriko kutokana na mvua ambayo inaendelea kunyesha, maeneo ya biashara, barabara pia zikiathirika. Idara ya utabiri wa hali ya anga Kenya inawalaumu wenyeji wa Nairobi kwa kupuuza tahadhari wanazozitoa mara kwa mara. David Gikungu ni mkurugenzi mkuu idara ya utabiri wa hali ya anga.
Kunao wengi wanasikia na wanaepuka madhara. Okay, si kila mtu ako na huo uwezo wa kuhama, tuseme kama ni kuhama. Sio kila mtu ako na namna za kujenga kuta kubwa, kuta nzito, kuta zilizo ambazo zitaweza kustahimili yale maji ama ule uzito wa maji. Lakini kuna pia wale ambao huwa wanasema wacha ije tuone.
Gikungu anasema mvua zinazoshuhudiwa kwa sasa ni za El Nino na huenda zikaendelea kwa kipindi cha miezi miwili.
El Nino tumekuwa nayo tangu wakati wa short rains za mwaka uliopita, mwezi wa Oktoba hadi Disemba, na ambayo iliendelea mpaka January na sehemu zingine pia hata February. Hiyo huwa inasababisha ongezeko la hali ya mvua, na hata wakati huu hiyo hali ndio tunaona na itaendelea mpaka mwisho wa mwezi wa 5 au Mei, na kuna sehemu zingine mvua, kuna uwezekano mvua iendelee mpaka Juni katikati.
Idara ya hali ya anga katika utabiri wake inasema kwamba mvua hizi zitaendelea kwa muda na kuwashauri wakazi wanaoishi katika maeneo yanayoshuhudia mafuriko kutafuta makazi mbadala. Sasa kitendawili kwa wakazi hawa kinasalia ni wapi watakapotafuta makazi ya muda. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.